Mama bwana.
Karibuni sana wanangu. Yaani furaha nilokuwa nayo mimi leo nina furaha ambayo sikutegemea. Kwa sababu kule kukuona tu naamini kabisa sasa shughuli itakuwa na itafana. Maana kipindi kile nilikuwa nina wasiwasi, nilivyo kila siku mwanangu vipi? Wewe mama nitakuja, usijali mwanangu, asiniongope huyu akanipa mambo haya hapa.
Mama, kwanza ni kuondoe hofu. Mimi nampenda dada Zubeda kuliko madada wote duniani. Ukweli kabisa niliyemwachia ziwa kitinda mimba wangu achezwe. Mimi nishindwe kujitolea kusema hii shughuli iwe pambe, nishindwe mimi jamani kaka.
Yaani kwa kweli mimi sasa yani nakwambia ule kweli sasa hivi ndo naamini.
Basi mama wewe ondoa pressure. Umeelewa vizuri? Vipi ushaongea na hao watu wa muziki?
Kwa Baba Saleh kuutu hapa anapita. Mama sasa hizi mama kasikasi umeshindaje? Nikaona hapa pa mapema. Nikamwambia bwana wewe, shughuli ya mwanangu na tarehe nimemwambia hapa inasubiriwa advance tu babangu.
Basi wewe ondoa shaka. Ninavyokuambia nimekuja na mihela mama, shughuli nataka hii shughuli iwe pambe, shughuli hii hapa nasema mtaa mzima hapa ninavyokuambia pale kwenye miwa miwa pale. Nataka watu pale siku wavunje miwa pale. Timu wa vumbi mwanangu, timu wa vumbi, timu wa vumbi, watu wanavunja miwa ninavyokuambia, wengine mara kwenda kule mara kuja huku.
Visingeli usiku kama unavyojua wahuni tena na visingeli wanavyopenda mambo ya usiku. Mida ya saa 8 8.
Mimi sinapenda fujo. Lakini mama, nilikwambia tafuta ng'ombe mkubwa kwa ajili ya kuchinjwa ng'ombe siku hiyo, alike kwa ajili ya shughuli ya dadangu. Na ng'ombe umemtafuta tayari?
Sasa swala la ng'ombe nikasema hapana. Bora nikusubiri wewe kwa sababu mwenyewe ni mtoto wa kiume na nyinyi wenzetu ndio wajanja mnajua kuchagua chagua ming'ombe iliyonona. Basi wewe utashirikiana na marafiki zako au ndugu zako mtaenda kuangalia ng'ombe mzuri. Lakini swala la mziki majirani, nimewaambia ndugu zangu, hapa babangu nimeacha mtu. Nimeacha mtu hapa mtaani. Kila mtu nimemwambia. Yaani mimi nimefanya kazi ndogo babangu.
Basi nimekuja. Nimekuja mwanao wa kwanza, mwanao kipenzi, nimetoka Arusha, nimepanda basi na kwamba nimekaa muda mrefu mpaka nafika hapa. Chalinze yote Mlandizi wima mpaka nafika Kibaha pale meli moja, meli moja mara Ohoi hapa Mbezi. Umeelewa vizuri? Mpaka nafika nyumbani, tafsiri yake ni kwamba nimenuia hii shughuli iwe nzuri kwetu.
Mungu.
Na nimekufanyia surprise mamangu.
Surprise gani tena babangu?
Uone kitu cheupe huko mama?
Yaani mimi nilivyomuona tu nikapata jibu. Ndio maana hata sikupata shida mwanangu.
Basi mama, huyu ni mkweo. Nilipofika tu Arusha akaanza kuniona kwamba wewe kaka Ensamu umefanana Profesa J, mimi nakupenda wewe, basi wewe umefanana Rayvanny wa WCB. Kasema huyu bwana anishopokea. Nikasema basi mimi nakuhitaji. Tukawa wote kwa mapenzi mpaka baba yake na mama yake wote wakatokea.
Milioni 1? Oh. Ni nani katuma milioni 1 hii? Huyu itakuwa kakosea namba huyu. Asa washamba washamba kama hawa dawa yao. Yaani kabla hajabumburuka naenda kuitoa hela, alafu laini naitupa hapa mapema tu nikaitoe. Milioni 1. Jamani. Oho, kaka kahela mbona kanataka kunitokea pale anko. Pole.
Na anapokuambia mimi naishi huko maisha mazuri sio maisha magumu, na anahitaji kumuoa huyu. Baada ya shughuli ya dadangu kupita tu namuoa huyu bibie. Na shughuli itafanyika hapa hapa ya ndoa, tunamtoa Arusha tunamleta huku, tunakaa kama vile labda honeymoon wanasemaga kama mwezi hivi, mahoteli mawili matatu, alafu tunarudi tena Arusha.
Mwanangu, kwanza nikwambie tu ule ukweli. Mwanangu wewe handsome. Mwanangu mzuri, nimekuzaa mwenyewe baba yangu wa ukweli, utakosaje mtu wewe?
Utakosa mwanamke mwanangu kwa uzuri huo? Ah, hapo ondoa shaka. Hilo ninalijua kabisa kwamba babangu lazima apate chombo kama hiki. Pili, mwanangu, karibu sana. Mimi mama yako, mimi rafiki yako, mimi shoga yako. Yaani hapa umefika sehemu salama. Karibu sana mwanangu. Tena umekuja wakati mzuri, wakati mwafaka, wakati wa shughuli mama. Utaona mashoga zangu hapa. Utaona majirani zangu mimi, marafiki zangu. Mimi hapa nakwambia itakuwa pambe. Mama, sisi Wazalamu. Wazalamu kwa shughuli sie. Hey, mbona patatisha hapa? Basi mama yangu, karibu sana. Yaani jisikie uko nyumbani mama yangu.
Ah, asante sana bi mkubwa.
Ah, najisikia raha, nimefurahi.
Yaani mama, nikwambie kitu kimoja. Baada ya kuisha shughuli ya mdogo wangu, huyu nataka nikuachie wiki moja akae hapa hapa kwa sababu inaonekana unampenda sana mkweo.
Haina shida.
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Ona kimeumana, kimeumana.
We, usinipe ujinga.
Wewe kwa mimi sikia toto unaliita limekaa kimya, sijui na wazaza nini, unisikia au jeuri wa kulisi huu?
Haya, pole, hujumia.
Ah, jirani, muache tu cha utundu huyo.
Pole. Bana, natoka mara moja hapo, kuna jambo naliwahi.
Haya, usijali.
Haya, nitazamie